Alinipiga na panga.
Nilimpiga tena, ni bahati mbaya kwa sababu nilikuwa nakatia katia ng'ombe. Akaja alipokuja akaja sasa akati nakataka tena, sio ya ugomvi hata ilikuwa.
Baba mmoja anayefahamika kwa jina la Paulo Elibariki, mkazi wa kata ya Ilkiding'a iliyopo wilayani Arumeru mkoani Arusha, anadaiwa kumpiga na kumkatakata na mapanga mara sita mtoto wake kichwani mwenye umri unaokadiriwa kuwa na miaka 10 anayesoma darasa la 3, huku chanzo kikidaiwa ya kwamba ni baada ya mtoto huyo kuchelewa kurudi nyumbani wakati mvua ikiwa inanyesha.
Sitaki uniogope. Sawa? Mimi sitaki uniogope. Yeye anataka kujua yani kitu gani kilichokupelekea mpaka ukamkata mtoto.
Ukweli kusema la ukweli, na hapa kwa Mungu sijamkata.
Kwa hiyo mama yake na mtoto wote wanakusingizia.
Na hapa
Mke wako na mtoto wako wote wanakusingizia.
kitu hawa watu wanavyonisingizia ni kitu cha miaka 20 wakati nilikuwa mtoto, nilikuwa kichwa changu ni kichanga eti.
Kwa hiyo lile jeraha lile la miaka 20.
Isiyo ya huyu mtoto, ya mke wangu wananchi wanavyosema. Ukweli wananikumbusha kitu ambacho nimeomba radhi siku mingi.
Ili la jana ilikuwaje kwaje?
Hiyo ya jana ni mtoto kaniponyoka, nakuja asubuhi, Eroka umekueje? Ananiambia baba nisamee. Kumshika tu hivi, kumchapa tu hivi. Namuuliza hebu niambie nani kakupiga? Uzembe niliofanya tu. Mapanga si kweli, ni watu wananisingizia. Kwa sababu nimemkata miaka 30 iliyopita mke wangu, itakuwa nimemkata mtoto.
Lakini mtoto umemwona leo?
Nimemwona leo asubuhi. Nimemwona dakika hii sasa mtoto. Mtoto sijapewa kwa sababu wananipiga bila kosa.
Wanasemaje?
Nani? Wanasema nani mke wangu? Mtoto wangu kweli nimemchapa viboko vitatu. Nimuulize nani amekupiga. Mapanga ndio nilimuuliza. Sijamuelewa sasa nani. Kwa sababu uzembe niliofanya, ni mwenyekiti ndio sijampigia, Nilimpiga tena ni bahati mbaya kwa sababu nilikuwa nakatia katia ng'ombe. Akaja alipokuja akaja sasa akati nakataka. Tena sio ya ugomvi hata ilikuwa. Sio ya ugomvi. Alipokuwa anafagia fagia kipindi hicho, mimi nilikuwa nakatia katia ng'ombe. Alipokuwa na nani, akanijibu tu vibaya, ukweli nikamkata. Kipindi hicho ni miaka mingi sana.
Eti mama ni
Alivyokuwa anakatakata majani. Nikapita sasa hapa wakati nafagia fagia, akanipiga bahati mbaya na panga. Maana sasa mimi niliponyanyuka asubuhi nikaenda ndani ndio nikamkuta mtoto yuko hivyo. Ni yeye.
Kosa wewe unao mama. Iye, kosa mama ambao huyu mama ange huyu mama kweli, kosa huyu mama ambaye anayo, alitoka usiku. Mimi nikatoka na mimi kwenda kumtafuta mtoto. Alivyotoka, mimi sijaenda kumfuatilia kwa sababu kwani nina ugomvi na mke wangu mimi. Sina eti ugomvi na mke wangu.
Hata hivyo, AyoTV pamoja na millardayo.com ilipozungumza na mtoto huyo, alikiri ya kwamba baba yake mzazi ndiye ambaye alianza kumwadhibu kwa kumkata na kitu chenye ncha kali kichwani pamoja na kumshambulia sehemu mbalimbali za mwili wake.
Ndo nikamwaga maji, akaniambia nikalete dekio. Ndo nilivyoenda kuleta dekio nikakosa dekio, ndo akaanza kunipiga huku pembeni na panga.
Ndo kichwani ilikuwaje?
Alinipiga na panga. Ananifundisha adabu.
Alikwambia?
Ananifundisha adabu.
Eh.
Asubuhi.
Ulitoka?
Asubuhi.
Ehe.
Ndo nikaenda kucheza kule kwa Bakei.
Mimi naitwa Daudi Boaz, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Itulele ambako bwana alikomuumizia mtoto. Kwa mahojiano kidogo nilivyomuona mtoto ameumia, kiukweli ameumia sana, ameumia upande wa kichwa. Na mamake kufikishwa ofisini nilimhoji kwa nini hukutoa taarifa kwa balozi kwamba huyu mtoto amezurika toka asubuhi. Akaniambia alichoogopa ni mume wake kuja kwa taarifa ya mamake anasema chanzo cha mtoto kupigwa alitoroka jioni, na akauliza pia wananchi kwamba mmemwona mtoto wangu, akaambiwa tumemwona, lakini anasubiri maji ya katike yavuke. Kwa hiyo nahisi baba naona kama babake amefanyia ukatili. Maana kama alikuwa anasubiri kuvuka maji ya katike yavuke, baada alikuwa anajiokoa pia yule mtoto. Katikati ya ubongo alimkata sehemu kubwa sana.
Tumewaita kuwashughulikia kiserikali kwa sababu hili ni swala la tayari limeshaingia mikononi mwa serikali.